Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi. Naomba pia nianze kwa kusema ninaunga mkono hoja na nawapongeza wawasilishaji wote wawili, waziri anayehusika na mipango na waziri wa fedha. Na kwenye kuchangia kwangu nitakuwa ninachangia, ninagusa maeneo yote kwa pamoja. La kwanza, nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata nafasi hii, lakini nimpongeze Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi nzuri ambayo ameendelea kuifanya na kazi kubwa ambayo imefanyika kwenye maeneo mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa ya Dr. Kitila, maeneo mengi ambayo tumepata mafanikio makubwa kazi hii imefanyika vizuri katika kipindi cha muda mfupi sana. Hata katika maeneo ambayo yalikuwa yanatiliwa wasiwasi, tayari Watanzania wamepata uhakika kwamba maeneo hayo yataendelea kufanya kazi vizuri. Tumesikia kuhusu umeme, tumesikia kuhusu reli, tumesikia kuhusu uwekezaji bandarini, na naipongeza serikali kwa kuendelea kusimamia vizuri ahadi ambayo tulitoa kwa wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeona mafanikio kwenye taarifa hasa ya kamati kuhusu mafanikio kwenye kilimo na kwamba sasa tumefika takriban hekta 700,000 kati ya hekta milioni 1.200 zilizokuwa zimepangwa, ambayo ni sawa na asilimia 60. Kwa maoni yangu, Mheshimiwa Mwenyekiti, nadhani bado kama kilimo, kama ambavyo tuliadhimia kuongeza kutoka bilioni 270 na kitu kwenda trilioni 1.2, bado tuna haja ya kuendelea kuboresha kilimo na kukipatia fedha nyingi za kutosha, kwa sababu mpaka sasa bado ndio mwajiri mkubwa wa Watanzania. Na katika eneo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nizungumzie irrigation scheme ambayo tayari mchakato wake ulikwisha kamilika ya Ibanda Igaka. Naipongeza serikali kwa kukamilisha mchakato ambao kazi hii ilikamilika tangu mwaka wa fedha ulioisha, lakini utekelezaji wa mradi huo haujaanza. Hii maana yake ni kwamba inawezekana pia Ibanda Igaka ikawa ndani ya hizi hekta 727,000 na ambazo kule kwetu sisi bado hatujaanza. Tunatakiwa kujenga kingio la maji, alafu turekebishe lile eneo lenyewe la skimu ili hekta zaidi ya 2000 zilizoko pale ziweze kuleta uzalishaji wa chakula. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili kama Watanzania nadhani bado tunahitaji kutumia fursa ambayo tunayo. Tumezungukwa na nchi ambazo zingine zina hali mbaya ya hewa, lakini tumezungukwa na nchi ndogo ambazo zinatutegemea sana kwenye mazao ya chakula, na uzalishaji wetu wa chakula pamoja na kujitosheleza sisi wenyewe ndani unatupa fursa ya kuuza nje. Sasa niombe serikali kuweka fedha nyingi sana kwenye kilimo, lakini kuzitoa fedha hizo kwenda kwenye miradi iliyokusudiwa. Tunatenga pesa nyingi, lakini zisipoenda ni sawasawa na kujidanganya sisi wenyewe. Tutakapokamilisha masuala ya irrigation na masuala ya uboreshaji wa mifugo, ukienda vijijini bado wakulima wetu wanalima kizamani, bado wakulima wetu productivity yao per acre ni ile ile ya mwaka 1960 wakati tunapata uhuru. Sasa mimi nitoe wito, nadhani ni vyema tukaangalia namna ambavyo huduma za ugani zikawa accessible kirahisi zaidi kuliko hata huduma zingine. Tulikuwa na maadui wengi, tulikuwa na ujinga, malazi, sio na nini. Ukiangalia vizuri huko tumetoka, sasa tumebakiza umaskini. Na njia pekee ya kutoka kwenye umaskini ni kwenye kuboresha kilimo. Kwa hiyo nitoe wito kwamba maeneo haya yawekewe fedha za kutosha. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama ambavyo imesema pia kwenye mifugo bado mchango wake ni mdogo, kwenye uvuvi bado mchango wake ni mdogo. Na hapa kwenye uvuvi niipongeze serikali kwa kutoa fedha nyingi kwenye vizimba, cages. Ulikuwa ni ushauri wetu sisi kwamba tuanzishe vizimba tuweke cages, lakini nadhani kuna technical mistake moja imefanyika hapa. Vizimba ni very expensive.
Lakini running cost ya kizimba kimoja mpaka samaki wakakue, tangu kununua vifaranga na kuwanunulia chakula mpaka kukua ni kubwa. Sasa wizara ikaja tena na proposal ikapunguza kodi ya importation ya samaki kutoka nje. Sasa matokeo yake hawa wenye vizimba hawawezi kuoperate. Hivi vizimba hivi nataka nikuhakikishie vyote mlivyogawa ndani ya mwaka mmoja vitabaki kuwa white elephant, kwa sababu vyakula ambavyo vinapelekwa kwenye vizimba vinakuwa imported na vilivyoko Tanzania vinazalishwa kwa gharama kubwa, wakati huo kuna samaki wa bei rahisi sana kutoka nje ya nchi. Sasa hili tuliangalie vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye madini. Tunaipongeza sana Wizara ya Madini imefanya kazi vizuri, sasa inachangia takriban asilimia 9 kwenye pato la taifa na imechangia kuingiza fedha za kigeni takriban dola bilioni 3.6. Hili ni ongezeko kubwa sana. Sasa Mheshimiwa Waziri wa Mipango, mimi hapa ninataka kukushauri jambo moja tu kubwa kabisa. Ukiangalia vizuri mapato kwenye eneo hili makubwa yanatokana na wachimbaji wakubwa ambao wanachangia takriban asilimia 60 na wachimbaji wadogo asilimia 40. Wachimbaji wadogo waliochangia asilimia 40 ya dola bilioni 3.5 bado wanachimba, bado asilimia kubwa wanachimba kienyeji. Mwaka jana tulipitisha pesa kwa ajili ya kuiwezesha wizara kununua mitambo ya uchorongaji lakini na kununua ndege. Jambo hili lingefanyika haraka. Sambamba na hilo, uwezekano wa siku moja tukawa na madini lakini eneo lenye madini tukajikuta tayari ni vijiji au ni makazi ni mkubwa. Kwa hiyo upimaji huu usipofanyika haraka, na kwa sababu wenye ardhi ni wananchi, tutajikuta tunayo madini chini ya ardhi, hatuwezi kuyachimba. Ni mfano mdogo tu, Dodoma hapa inawezekana kuna gold chini hapa, lakini kwa sababu utafiti haukufanyika na mji unakuwa, kesho kutwa ukigundua kuna dhahabu, ukiwa unaenda kule mji mpya wa serikali inaaminika kuna dhahabu, lakini tayari kuna mji pale chini. Kwa nini? Utafiti ulichelewa, watu wamejenga, hiyo dhahabu haitachimbwa tena. Kwa tutakuwa na utajiri huko chini ya ardhi ambao hauwezi kutusaidia. Kwa mimi niombe serikali iharakishe uwekezaji kwenye eneo hili na utafiti ufanyike, tuwe na land bank ya ardhi ambayo imefanyiwa utafiti ya madini. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ni kwenye elimu. Nimefanya utafiti tu mdogo nikagundua kwamba tuna tatizo kubwa sana la nadhani la vipaumbele. Miaka michache nyuma tulikuwa tunahamasisha wanafunzi au watoto kusoma sayansi na watu wengi sana wakaenda kwenye sayansi. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hivi kijana anamaliza form 6 anapata division 1 ya PCB ya pointi 8 na mpaka pointi 9, anakosa chuo cha kwenda kusoma cha sayansi kwamba ushindani ni mkubwa. Ninayo mifano karibu miaka mitatu yote minne. Mwaka juzi vijana wanne walipata division 1 ya pointi 9. Walikuwa wanataka kusoma medicine, pharmacy au nursing, wakakosa chuo, wakaambiwa wasubirie mwaka unaofuata. Mwaka jana wakaamua kwenda kusoma biashara. Mwaka jana walikuwepo watatu wakakosa chuo, mwaka huu wakaenda kusoma biashara. Mwaka huu karibu sita, waziri wa elimu anajua, nilimwambia akiwa Geita, huyu amefaulu division 1 ya PCB ambacho ndio kipaumbele cha nchi, lakini vyuo hakuna. Sasa unashindwa kuelewa. Humu tunao maprofesa, tunao madaktari ambao walikwenda university wakiwa na division 2 na wengine walikuwa na division 3, wali upgrade wakaenda. Leo inakuwaje mtu wa division 1 ya PCB anakosa chuo eti vyuo competition ni kubwa? Kwa nini serikali haioni kwamba sina project? Lazima project. Unajua wako form 6 wako 120,000. Kati yao wanaosoma sayansi ni 60,000. Tentatively watakaofaulu ni 45,000. Wewe wanafaulu wanapata division 1, alafu unamwambia huyu aliyehangaika na sayansi tangu form 1 mpaka form 6, unamwambia aende akasome biashara, akasome sheria kwa sababu tu Muhimbili imejaa, UDOM imejaa, basi. Na ukiangalia kwenye enrollment kwa mujibu wa taarifa hii ya TCU ya mwaka 2023, kati ya wanafunzi takriban 40,000 waliochukuliwa, karibu 20,000 na kitu ni vyuo binafsi. Sasa mimi nishauri hapa serikali, tunapoteza vijana ambao wamepambana huku chini, tena wana uwezo mkubwa kwa kisingizio cha kwamba ushindani ni mkubwa. Sasa imagine mtu aliyepata division 2 wa ati anapata kozi yoyote anayoitaka. Mtu aliyepata division 1 wa sayansi anakosa kozi anayoikusudia kwa sababu serikali haijajiandaa.
Kwa nini serikali isiongeze vyuo vya madaktari kama imegundua Muhimbili pamejaa, kama imegundua UDOM pamejaa? Kwa nini usipeleke hospitali nani chuo kikubwa katika kila hospitali kubwa ya kanda, mkajenga chuo kikubwa cha serikali cha medicine? Tuliwahi kupelekwa na bunge hili China, sehemu moja inaitwa Nanchang. Chuo kimoja kina wanafunzi 60,000, chuo kimoja, na kozi moja ina wanafunzi 30,000. Hapa sasa hivi wanakuambia chuo kimejaa, ukienda kuna wanafunzi 3,000. Mheshimiwa Mwenyekiti, tunawakatisha tamaa watu. Sasa wote hawa tunawalazimisha kubadili kozi aliyokusudia kusoma, anakwenda kusoma kozi nyingine, alafu matokeo yake wao walioko form 4 wote wanaopt kwenda kusoma diploma. Matokeo yake sasa tunakuwaje? Matokeo ni kama hivi, huku mbele tunakokwenda tunaandaa kundi fulani hapa katikati ambalo na lenyewe litakuja na crisis kama tulionao sasa hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mikopo tumeshauri sana hapa kwa muda mrefu. Inawezekana mfumo hauna uwezo wa kugundua watu wenye matatizo au wenye shida ya mkopo. Mimi nina watoto ambao baba yake amefariki, cheti ameweka kwenye mfumo. Mama yake ni mama ntilie, cheti ameweka kwenye mfumo. Mfumo unamreject kwa sababu alisoma English medium. Sasa mwenye mkataba wa kuishi milele kwamba kwa sababu ulisomeshwa English medium huku chini au ulisoma form 4 ya private ni nani humu? Hebu tuambizane. Kila kitu ulichokitaka kwenye mfumo kimewekwa, bado mfumo unasema system imemreject kwa sababu huko zamani. Sasa hebu tuwaambie Watanzania, sasa sifa hasa ni ipi ya kumsaidia Mtanzania? Kama mkopo, kama hii pesa ni ya umma na ni ya mkopo na
Taarifa. Taarifa.
Muda Mheshimiwa Kanyasu,
kila mtu anastahili kukopeshwa.
Taarifa.
muda wako wa kuchangia umeisha na taarifa haiwezi kutolewa muda ukiisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie jambo moja.
Naomba wind up.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie jambo moja tu. Ni haki ya kila Mtanzania anayelipa kodi anapoomba mkopo apate mkopo. Kama mfumo hauwezi kumgundua muhitaji, hakuna haja ya kuweka sasa standards hapa, tuweke flat rate ili kila Mtanzania mwenye haki ya kusoma apate. Nakushukuru.